Utajuaje kama una vita ya kiroho? Kabla sijaanza kukuambia dalili hizo ambazo ukiziona kwenye mwili wako ujue una vita ya kiroho, nitakwenda kukuambia kwanza vita ya kiroho ni nini. Tunaposema vita ya kiroho ni vita ambayo inapiganwa au vita hivyo vinapiganwa katika ulimwengu wa roho, sio katika mwili, yani katika ulimwengu wa roho. Na vita hiyo ni baina ya ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Vita hiyo inapiganwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita hiyo inakuwa ni baina ya nguvu zile za Mungu katika mwili wako, basi na nguvu za Shetani nazo zinakuwa zinapambana ili kukupata wewe uwe chini yake. Na vita hii inakuwa ni vita ya ndani kwa ndani. Vita ya ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako, kwenye mwili wako. Wewe unakuwa haujui kama kuna vita inayokuwa inaendelea kwenye mwili wako, lakini kwa dalili nitakazokuelekeza hapa utajua kabisa kwamba kuna vita ya kiroho inayoendelea kwenye maisha yako. Na itabidi uombe sana ili uweze kujiondoa, uweze kushinda vita hiyo, Mungu ashinde kwenye nafsi yako, shetani aweze kushindwa kuingia katika maisha yako ili uweze kuishinda vita hii ya kiroho. Vita hii nimesema inapiganiwa ndani kwa ndani, ni vita ya kiroho, vita baina ya ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, kwa lengo la shetani kumpata mwanadamu. Na utajuaje sasa, ambako hapa tunakwenda kukuambia, ndio somo langu la leo linakwenda kukuambia utajuaje una vita ya kiroho inayokuwa inaendelea kwenye maisha yako. Hello, habari, karibuni tena katika channel hii. Kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti masomo mengine. Hizi ni dalili ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue kabisa kwamba una vita ya kiroho ipo hivi. Unakuwa dalili ya kwanza, kuna muda unatamani kulia bila sababu. Yaani unasikia tu uchungu, yaani unasikia machungu ambayo hata hayana sababu, hakuna mtu aliyekukosea, ila unakuwa unasikia uchungu, mara unaanza kulia bila sababu, unaingia ndani, unaanza kulia. Yaani unakuwa unasikia unatamani kulia. Yaani unatamani kulia au unalia kabisa, yaani hata ukiulizwa unalia kitu gani huwezi hata kujielezea, ila unakuwa unasikia kulia. Basi ujue kabisa hapo moja kwa moja kuna vita ya kiroho inayoendelea kwako. Kitu kingine ambacho kitafanya ujue kwamba kuna vita ya kiroho inaendelea kwenye maisha yako, unakuwa na hofu. Yaani unakuwa ni mtu wa hofu, mtu wa wasiwasi. Yaani muda wote ni mtu wa kuwa na hofu na wasiwasi. Basi ujue kabisa kwamba pia kuna vita ya kiroho inayoendelea kwenye maisha yako. Pia unakuwa ni mtu wa hasira sana. Yaani kitu kidogo unakuwa una hasira, unapanda juu, una panic, basi ujue kabisa unakuwa una vita ya kiroho inayoendelea kwenye maisha yako. Pia dalili nyingine ambayo utaiona kwenye maisha yako ujue kabisa kwamba kuna vita ya kiroho inayoendelea ndani yako, basi ni kuwa mtu wa kukata tamaa. Yaani ni wewe ni mtu wa kukata tamaa, jambo umelianza unakata tamaa, yaani unakata tamaa katika vitu ambavyo unakuwa unavifanya. Sio mtu ambaye unaweza kusimamia jambo lako likafika mwisho. Unakuwa ni mtu ambaye umeshajikatia tamaa hata ya maisha yako wewe mwenyewe. Yaani umekata tamaa kabisa ya kuishi. Basi ujue kabisa wewe kuna vita ya kiroho inakuandama. Na pia kuna muda unajihisi kabisa kwenye nafsi yako au kwenye roho yako kama kuna waka moto. Yaani unajisikia wewe ni mtu ambaye hujatulia, yani kwenye moyo wako hapako vizuri, kwenye nafsi yako unasikia kama ndani inachemka, kama unawaka, kama inawaka moto. Basi pia ujue una dalili hizo kwamba kuna vita ya kiroho. Na pia magonjwa yanakuwa hayakuishi. Yaani wewe ni mtu leo unaumwa hichi, kesho unaumwa kile. Yaani ni mtu ambaye unapata magonjwa ya mara kwa mara. Mwili wako haupati muda wa kupumzika, muda wote unakuwa una magonjwa. Likisha gonjwa hili, limekuja gonjwa lingine. Basi ujue pia kuna vita ya kiroho. Na vita hizi nimesema zinaondolewa kwa maombi tu. Hakuna mtu anaweza kukushindia vita hizi za kiroho zaidi ya Mungu mwenyewe na nguvu zake. Leo ukiona dalili hizi ujue unahitaji kumuomba Mungu sana, unahitaji kusimamia imani yako sana ili uweze kumshinda shetani na kutoka kwenye vita hiyo ya kiroho. Dalili nyingine ni kwamba unakuwa unapenda kukaa peke yako. Yaani hata kama unakuta kuna watu wamekaa wanapiga story, ni ndugu zako, ni rafiki zako, lakini unajikuta unaenda kujitenga hata ndani chumbani, ili mradi tu hata usiongee nao, ukae tu peke yako, uwe hauna company, umekaa tu peke yako, umekuwa umekaa kwa huzuni. Yaani unakuwa unapenda kukaa peke yako peke yako.
Ujue kabisa pia una vita ya kiroho. Na pia kuna wakati unakuwa unajichukia wewe mwenyewe. Saa ingine unaweza ukajichukia hata mwili wako, uumbaji wako, unaweza ukajichukia mbona mimi niko hivi? Yaani unakosoa hadi ule uumbaji wa Mungu, yaani unakuwa unajichukia wewe mwenyewe. Ujue pia hapo una changamoto hiyo, kuna vita ya kiroho inaendelea kwenye maisha yako. Na pia dalili nyingine ni kujiona kama wewe sio mtu wa maana. Yaani unaweza kukuta saa nyingine hata una mali, una kila kitu kwenye maisha yako, lakini unajiona kama bado wewe kuna vitu hauna, yaani unajiona kama hauna kitu chochote. Yaani kuna muda unajifeel yani kama wewe hauna kitu, wakati una kila kitu, unakuta una pesa, una mali, una kila kitu, lakini unakuwa unajihisi kabisa kama bado hauna kitu chochote. Pia hiyo ni dalili kubwa kabisa kwamba unapigana vita ya kiroho ambayo wewe haujui. Na pia unakuwa mara nyingi unapenda kuongea peke yako, unacheka peke yako, yaani unafanya vitu kipeke yako peke yako. Unajikuta tu saa nyingine unaongea tu peke yako bila wewe mwenyewe hata kuelewa, unaongea tu, unajiongelesha tu mwenyewe. Na pia saa nyingine unakuwa mtu wa chuki sana. Yaani unakuwa hata ni mtu wa kuchukia tu, unachukia watu, unachukia mafanikio ya watu, hufurahii watu wakifanikiwa, yaani unakuwa ni mtu wa chuki kwenye moyo wako, unakuwa umebeba chuki. Sasa ujue una vita ya kiroho inakuwa inaendelea. Hizo ni dalili ambazo nimekutajia, hizo ni chache tu ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue kabisa kuna vita inayoendelea ndani ya roho yako, vita inayopiganwa, vita ya kiroho baina ya ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Hapo shetani anataka kukuwin, kukuchukua wewe akuingize kwenye kundi lake. Sasa unahitaji kupigana na nguvu hiyo mpaka nguvu ya Mungu iweze kushinda kwenye maisha yako. Hapo unahitaji maombi makubwa sana. Kama ni mtu wa kwenda makanisani, nenda ukasali sana, uombewe sana uweze kuishinda vita hiyo ya kiroho. Asante sana kwa kunisikiliza, na pia kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.